Hii habari ya wizi ni bora sana ndugu zangu, katika miradi yetu yote ambayo ni ya manufaa kwa umma, tukaiwekea ulinzi na usalama ambao unawajibisha watu wote, kuanzia majirani, jirani kiongozi, na hata wale wote ambao wanaambaamba katika eneo lile. Kwa mfano, tukiibiwa transformer iliyokuwa inahudumia mradi wa maji, hii ni shida kubwa. Na unashangaa ile transformer iko ndani ya jamii ile ile moja, lakini transformer imeibiwa. Niombe sana na nitoe rai kwetu kwamba usimamizi na ulinzi na usalama wa miundombinu yote ya miradi hii ya maji na miradi mingine, sisi viongozi, sisi wadau, tuweze kuisimamia vizuri ipasavyo.
Kwa majina anaitwa Engineer Sande Charles Batakanwa, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Geita. Ni kweli tuna changamoto ya miundombinu yetu ya maji kuhujumiwa. Wananchi kwanza wanakata mabomba, hasa hasa wakulima, lakini vile vile hata wafugaji maeneo mengine wanakata ili zile ng'ombe ziweze kunywa maeneo yale maji yanapotoka. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo ni swala la uibaji wa miundombinu. Umesikia kwenye kikao kule wajumbe kutoka maeneo mbalimbali, miundombinu kama vile koki, mabomba yale ya akiba yanaibiwa kule Chankorongo, na tuliwahi kumshtaki mtu, tumezungushia fensi kwenye maeneo ya vituo vya kuchotea maji, lakini na kwenye matenki, lakini na kule kwenye chanzo, lakini watu wanaiba, na tulimpeleka hadi mtu mahakamani huko.
Kwa majina naitwa Rosemary Hamisi Kabala, fundi bomba kanda ya Nyakagomba. Changamoto ni nyingi tunazokutana nazo huko kwenye mradi wetu. Watu wanakata mabomba kwa siku, tunaweza tukaziba hata leakage zaidi ya 3. Watu wanakata mabomba bila hata taarifa, na wakikata mabomba lazima sisi mafundi kama mafundi tuweze tushughulikie hiyo leakage. Zinazosababisha kukata mabomba hayo ni kazi shughuli za kilimo. Mtu akiwa analima hivi, sijui bahati mbaya anakata bomba. Ndio kazi kubwa zinazosababisha kukata hayo mabomba. Kazi nyingine ni watoto wakiwa wanacheza au wale wachungaji. Unakuta bomba zingine zimegongelewa na msumari.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.